Mheshimiwa Rais, ukaguzi wangu pia ulibaini kuwa halmashauri 37 zilikusanya shilingi bilioni 3.45 ambazo hazikuwekwa kwenye akaunti rasmi za serikali. Hali hii inaashiria uwezekano wa ubadhirifu wa fedha za umma na kusababisha ucheleweshaji wa kutoaji wa huduma muhimu kwa wananchi. Napendekeza serikali isimamie kwa ufanisi utekelezaji wa utaratibu wa kisheria unaolazimisha mapato yote yanayokusanywa kuwasilishwa benki ndani ya masaa 24 hadi 48 baada ya kukusanywa. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa serikali za mitaa, mamlaka 14 za mamlaka ya serikali za mitaa zilitarajiwa kukusanya shilingi bilioni 45.61 kupitia mawakala wa mapato, lakini zilikusanya shilingi bilioni 19.49 zikiwa ni upungufu wa shilingi bilioni 26.12. Upungufu mkubwa zaidi ulionekana katika halmashauri sita zifuatazo. Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam ilipanga kukusanya kutoka kwa mawakala kiasi cha shilingi bilioni 15, lakini ilikusanya bilioni 3.4. Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni ilipanga kukusanya bilioni 10.25, lakini ilikusanya bilioni 5. Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo ilipanga kukusanya shilingi bilioni 3.1, ilikusanya shilingi milioni 909. Halmashauri ya Jiji la Mwanza ilipanga kukusanya bilioni 3.6, lakini ilikusanya bilioni 1.6. Halmashauri ya wilaya ya Kibondo ilipanga kukusanya shilingi bilioni 2.1, lakini ilikusanya milioni 635. Na halmashauri ya wilaya ya Babati ilipanga kukusanya shilingi bilioni 2.5, lakini ilikusanya bilioni 1.47. Mheshimiwa Rais, napendekeza management za mamlaka husika zisimamie kwa karibu utekelezaji wa mikataba na kuhakikisha mikataba inajumuisha kipengele cha dhamana kwa fidia pale mawakala anaposhindwa kutimiza masharti ya mikataba.